Inapotokea ajali kubwa kama hizi, basi sisi jeshi la zimamoto na uokoaji huwa tunafika. Nadhani kama mlikuwepo mliona jitihada ambazo tulikuwa tunafanya kukata hiyo costa ambayo ipo kushoto kwangu hapo na kutoa wale wahanga. Kwa hiyo tulifika, ni kweli tulikuta wahanga ni wengi, na mimi nilipigiwa simu kwamba afande, huku hali ni mbaya, tunaomba uwasiliane na wenzetu wa hospitali kwa maana tupate msaada wa ambulance. Sababu nature ya tukio ni kubwa kama ambavyo mnavyoona. Haraka haraka watu ambao wametoka wakiwa hai ni takriban watano kwa haraka haraka, lakini pia hata pia ambao wamepoteza uhai ni takriban hawapungui 7 kwa hesabu haraka haraka ambaye mimi nimeiona, kwa sababu na mimi pia nilikuwa kwenye tukio.
Gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania lililokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye huo mteremko, likagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva wa pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini.